Ndugu mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Prophet Edmund Mystic wa kanisa la Heavenly Image Manifest. Leo hii niko mahali hapa kwenye press conference kuweza kukualika ndugu mtazamaji mahali pote ulipo katika mkesha maalum wa kuombea taifa la Tanzania tulioandaa tarehe 28 mwezi huu wa pili mwaka 2025. Mkesha huu unafanyika mwisho wa mwezi huu na utafanyika katika eneo la Ubungo Plaza kuanzia saa 2 kamili usiku. Yako malengo makubwa kwa habari ya kuombea taifa la Tanzania. Mwaka 2025 ni moja ya mwaka muhimu sana kwa taifa letu na si sawa na miaka mingine yote ambayo tumekuwa nayo, kwa sababu tuna tukio kubwa sana mwaka huu la uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu 2025. Kumekuwa na nabii nyingi sana ambazo watumishi wa Mungu wengi wanatoa kuhusu mwaka huu, nikiwepo mimi pia, kwa habari ya yale ambayo Mungu ameonyesha kwa habari ya mwaka huu, ya kwamba kuna mambo gani yanatokea katika taifa letu la Tanzania. Lakini kama Wakristo na Waislamu, tofauti zetu za dini hazina mantiki tukija kwa imani yake na kwa kile ambacho Mungu atampa kuweza kukiombea, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kautakieni amani mji ule ambao umechukuliwa kuwa ndani yake, kwa sababu kwa amani ya mji huo na ninyi mtakuwa na amani. So niseme kitu kimoja kwamba habari ya kuombea nchi ya Tanzania ni swala nyeti ambalo lina affect kila kitu katika taifa letu. Kuna watu wengi ambao wanasema kwamba habari ya kudili mambo ya siasa sio sehemu ya kanisa, lakini ukweli ni kwamba kanisa tuna nafasi ya kuweza kulibeba taifa, na hasa pia maombi haya yatahusisha pia kumwombea rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye pia amebeba hatma kubwa ya Watanzania na ndiye mtawala sasa wa nchi ya Tanzania. So niukaribishe sana kuweza kuombea taifa letu na kuweza kuombea mambo yatakayokuja mahali hapa Tanzania. Lakini jambo jingine, tumealika pia viongozi wa serikali wengi, maana wao pia wameshikilia hatamu katika moja ya ofisi mbalimbali, na Mungu amewateua kuwa sehemu ya watoa maamuzi ya mwisho katika baadhi ya masuala yanayohusu nchi ya Tanzania. Lakini pia watu wote mnakaribishwa kwenye mkesha huu tuweze kuomba pamoja ili ya kwamba Bwana aweze kuikumbuka nchi yetu, airehemu nchi yetu, na kama kutakuwa na makosa kama taifa tumefanya, then tutasimama kuweza kuomba rehema kwa habari ya taifa Tanzania. Biblia inasema katika Nyakati wa Pili 7:14 ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, anasema nitasikia kutoka juu na kuiponya nchi yao. Sasa maombi ni kitendo cha unyenyekevu, ya kwamba tuna admit mbele za Mungu ya kwamba peke yetu hatuwezi, tunamhitaji Mungu aweze kuingilia kati nchi yetu kutusaidia. Tumeona mwaka jana kwa habari ya Kenya palitokea machafuko na watumishi walitabiri. So tunaposikia unabii unatolewa, tumejifunza kutotweza unabii. Biblia inasema kwamba msitweze unabii. Lakini pengine unajiuliza kwamba kwa nini tukusanyike na si kila mmoja aombe nyumbani kwake? Biblia inasema kitabu cha Mwanzo 11:6 ya kwamba Mungu akasema, tazama watu hao wamekuwa taifa moja, wana lugha moja. Anasema tazama, hakuna lolote litakalowashinda kulifanikisha. So kuna tofauti kubwa ya kuomba nikiwa chumbani kwangu na wewe ukiwa chumbani kwako, na tofauti hiyo inakuja kutofautishwa pale ambapo tumekusanywa na kuweka chini tofauti zetu za dini, makabila, mikoa, tukasema sisi ni Watanzania. Tunapokusanyika kuomba, huweza kudraw attention kubwa ya Mungu na kutazama kwamba kuna watu wameweka tofauti zao pembeni, wamekuja kuomba. Kwa hiyo karibu tarehe 28 tuweze kuomba Mungu aweze kuingilia kati, kukumbuka taifa letu Tanzania kwa habari ya phase nyingine ya miaka 5 ijayo. Lakini pia tutaombea viongozi wote wa kitaifa ambao wana expect kugombea mwezi wa 10. Tutaombea pia watu wote ambao wana mchango mkubwa kwenye taifa la Tanzania, ikiwemo wafanyabiashara, watumishi wa Mungu wote watakuwepo. Tumealika pia walezi wetu wa mitume na manabii, lakini pia watumishi ambao wametangulia katika kazi ya Mungu. Hatutakuwa na mkesha wa kanisa moja, hapana, lakini tumealika makanisa yote kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, lakini dini zote, Waislamu, watu wote wanakaribishwa kwenye mkesha huu ili ya kwamba tuweze kumlilia Mungu kwa habari ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia kuna watu wanajiuliza kwamba kwa nini tarehe 28?
Tarehe 28 kinabii ni namba 10. Na namba 10 tunafahamu ya kwamba ni namba ya sheria. Mnafahamu katika Biblia tuna amri 10 za Mungu, lakini pia wakati Mungu anataka kukomboa taifa la Israel kutoka nchi ya Misri, aliachilia mapigo 10. Sasa namba 10 ni moja ya perfect numbers ambayo tumeamua kufanya siku hiyo kwa sababu ya tarehe husika, lakini tarehe 28 mwezi wa pili inakusanya na kujumuisha jumla ya namba 12. Namba 12 kinabii ni governmental authority ama mamlaka ya kiserikali. Ndio maana Yesu alichagua mitume 12, kuna wana wa Israeli walikuwa 12, watoto wa Yakobo na kadhalika. So tarehe 28 mwezi wa pili ukijumlisha unapata namba 12. So ni tarehe maalum sana ambayo Mungu alituagiza kwamba tuweze kuandaa mkesha wa kutengeneza matokeo ya nchi yetu bora na pendwa Tanzania, tukianzia katika ulimwengu wa kiroho. Matokeo yote unayoyaona katika ulimwengu wa damu na nyama hayakutokea kwa bahati mbaya, lakini yamekuwa yakitengenezwa na watu wanaofanikiwa kuingia rohoni na kuamuru kitu fulani kiweze kutokea. Na nchi ya Tanzania kuna mahali ambapo imeshikiliwa, na eneo hilo sio kweli kwamba lipo katika eneo lote katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini eneo la ulimwengu wa kiroho. Kama kanisa hatapata nafasi ya kuweza kupendea mahali hapo ambapo taifa letu limeshikiliwa, then kuna watu wengine ama roho wengine watatuamlia aina ya matokeo tusiyotaka. Lakini kama Wakristo wa Tanzania tutasimama na kuweza kuwa sehemu ya kutengeneza matokeo ya taifa letu Tanzania, ninaamini hakuna Mtanzania ambaye ataweza kuomba vibaya. Hayupo Mtanzania ambaye ataweza kutengeneza matokeo mabaya. Kila mmoja atamlilia Mungu na kumwambia Mungu, tunaomba matokeo 1, 2, 3 yaweze kutokea. Na tunachokiombea sio habari ya mtu fulani ashinde, no, lakini tunaombea Tanzania kwamba yeyote aliyekusudiwa katika mapenzi ya Mungu kuweza kuchukua kijiti mwaka ujao, basi Bwana aweze kuwa pamoja naye. Lakini bila kusahau kwamba hatuwezi kuombea serikali tunayoitazamia pasipo kuanza na serikali tulionayo. Lazima tumwombee rais wetu mpendwa, ambaye kila mmoja una jukumu la kumwombea, kwa sababu ni Mungu aliyemweka kwenye kiti cha urais, kwa sababu hakuna rais ambaye Mungu hajamweka. So nitoe rai kwa unayenitazama ya kwamba pata nafasi siku hiyo. Huo mkesha utaanza saa 2 kamili usiku hapo Ubungo Plaza, na tutakuwa na kwaya mbalimbali ikiwepo kwaya ya Ufunuo, lakini pia kwaya ya KKKT Kijitonyama. Tutakuwa na mwimbaji pia mkubwa Upendo Nkone, tutakuwa na mwimbaji John Lisu na wengine wengi sana ambao sitaweza kuwataja mahali hapa, lakini wao pia wamedhamiria kuwepo siku hiyo wakisindikizwa na jopo kubwa la viongozi wa serikali. So nikualike, karibu sana na Mungu akubariki.